Mambo manne ya kufahamu amekupenda au amekutamani. Kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani. Mtu ambaye amekutamani maana yake yuko kwako kwa ajili ya maslahi fulani, yuko kwako kwa ajili labda ya tamaa zake za mwili, ni mwasherati. Na leo nimekuainishia mambo manne ya kufahamu kama huyu jamaa amekupenda au amekutamani. Jambo la kwanza, atawekeza muda mwingi kuongea kuliko kazi. Mazungumzo yanajenga mahusiano, lakini mazungumzo yaliyozidi huwa yanaharibu mahusiano. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 33 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maanake mtu yoyote ambaye ataanza kuwa hana kiasi kwenye kuzungumza, maanake tayari ataanza kuzungumza mambo ya hovyo na yasiyofaa kabisa. Jambo la pili la kumfahamu mtu ambaye amekutamani, ataanza kuongea zaidi kuhusu maumbile na uzuri wako. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 31 mstari wa 30 anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Oh, umbile lako limekaa namna fulani, anakusifia miguu yako. Yeye muda mwingi amebezi sana kwenye kuongelea mwili wako. Manake huyu mtu ni mtu ambaye amekutamani na hajakupenda. Jambo lingine la tatu la kumfahamu mtu ambaye amekutamani ni utamuona muda mwingi anatamani aweze kukuona. Utaanza kumuona mtu aina hii anatamani picha zako, anatamani kukupigia video call. Yani muda mwingi anatamani nitumie picha zako nikuone, nataka nikuone kwenye video call, umevaaje hapo, tukutane mahali fulani, twende tukutane sehemu fulani. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye pia amekutamani, yuko kwako kwa ajili ya maslahi ya kuweza kutosheleza mwili wake na tamaa za mwili wake. Jambo lingine la nne la kumfahamu mtu aliyekutamani, atayafanya mahusiano yawe ya siri. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 14 hadi mstari wa 16 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini mstari wa 16 anasema nuru yenu na iangaze gizani, watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Manake sisi ni watu ambao tunatakiwa kujionyesha kwa watu. Sisi ambao ni nuru tunatakiwa kuonekana, matendo yetu yanatakiwa kuonekana mbele za watu. Manake mtu yeyote ambaye anatamani vificho, hataki ujulikane kwa wazazi, hataki ujulikane kwa watu wa muhimu, mtu wa namna hii utamuona hawezi kuongelea hata swala la mahali, swala la kwenda kutoa posa. Kwa tayari utaanza kumuona huyu mtu ana maslahi yake na ana mpango wake ambao si nia dhahiri ya kukuoa au kuolewa na yeye. Haya ndiyo mambo manne ya kumfahamu mtu ambaye amekupenda na mtu ambaye amekutamani. Je, liko jambo ambalo umejifunza kwenye video hii? Ningetamani uniandikie kwenye comments. Lakini pia usisahau kulike video hii na kushare kwa watu wengi zaidi. Nimeandika vitabu kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia sana, na ikiwa unatamani kuvipata hivyo vitabu, nitafute WhatsApp kwa namba ambayo unaiona hapo juu. Mimi ni Charles Kabigumila. Mpaka wakati mwingine, shalom.